Kama unavyofahamu klabu yetu ni kubwa, kwa hiyo wakati mwingine watu ili waendelee kupata kitu cha kusema lazima waseme chochote kuhusu klabu yetu. Wachezaji hawa hasa Sarpong amekwenda likizo kama ambao wengine ambao wamekwenda likizo. Aliomba muda mrefu kwamba ikipatikana break basi aende akaangalia familia yake. Ni muda mrefu hajakwenda nyumbani kwa maana kwao kuwa karibu na familia yake, na tuliona hakuna sababu ya kumkataza wakati timu ime break, kama vile ambao wengine wamekwenda makwao, watu ambao wa hapa hapa Dar es Salaam au ambao wanatoka Zanzibar na kwingineko, wengine wamebaki lakini wako kwenye mapumziko. Kwa hiyo ni mapumziko ya kawaida, haimaanishi kwamba amevunja mkataba na Yanga. Hapana, ni mchezaji wetu, yupo katika kikosi, yupo katika program za mwalimu na atarudi na yeye wakati wenzake watakaporejea kuendelea na majukumu yake. Swala la Carlinhos pia ni katika uzushi huo huo. Carlinhos bado yupo, ni mchezaji wa timu yetu, hatujavunja naye mkataba. Alikuwa na matatizo ya kiafya, lakini yote tumeyaweka sawa. Ameendelea kupata matibabu yake salama, basi yupo katika timu na kila kitu kiko sawa. Kuhusu Senzo Mazingiza, of course hata mimi niliziona ni taarifa za uzushi, ni taarifa za uzushi na hazina ukweli wowote. Senzo yupo pamoja na Yanga, yuko busy na kazi yake ya msingi ambayo ni ushauri katika masuala ya transformation, na hata muda si mrefu nimetoka kuzungumza naye katika utekelezaji wa majukumu hayo hayo. Kwa hiyo Senzo yupo, na wale ambao maybe wana wish ataondoka hivi karibuni, niwaambie tu kwamba bado yupo sana, tutakuwa naye mpaka zoezi hili litakapokamilika kwa ukamilifu wake wote. Kwa hiyo klabu ya Yanga haijaachana na Senzo na Senzo hajaiacha klabu ya Yanga, tupo bega kwa bega, yupo anafanya kazi yake ya msingi na matunda yake yataonekana.
Ni Haji Mfikirwa huyu ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga akizungumza mambo mengi ya klabu hiyo kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Lakini pia katika hatua nyingine ameongeza, licha ya mambo mengi ya uzushi yanayoendezwa dhidi ya klabu yao, haiondoi lengo lao kubwa msimu huu ambalo ni kutoa ubingwa wa VPL.
Labda niseme malengo halisi wanajua wale ambao wanatoa taarifa hizi, lakini mimi naweza nikasema tu ni kwamba labda wanataka kutuvurugia furaha yetu tuliokuwa nayo na kututoa labda katika concentration yetu ya yale ambayo tunayapanga. Lakini niwaambie tu washabiki wa Yanga kwamba wasipuuze taarifa hizo. Sisi kama klabu, jambo lolote lile ambalo watu wanapaswa kulifahamu tutalitoa kwa njia rasmi na watalifahamu. Hatuna cha kuficha chochote kile. Yameshatokea makubwa kuliko hayo na watu wakapewa taarifa. Kwa hiyo wasiwe na hamaki, wasihamaki wanapoona taarifa kama hizo. Vyombo sahihi vya kupata habari sahihi vya Yanga vinajulikana. Tuna mitandao yetu ya kijamii, tuna official app ya Yanga, na wakati mwingine tunatoa press release, huwa tunawaita waandishi wa habari kuwapa taarifa. Kwa hiyo wapuuze, na mara moja mtu anapoona kwamba kuna taarifa kama hiyo aende kwenye vyombo vya Yanga rasmi akaangalie. Kama akiona hakuna kitu basi anajua hiyo taarifa za uzushi. Ya Yanga mwaka huu lengo namba moja ni kuchukua ubingwa, na nafasi tulionao sasa hivi inadhihirisha dhamira hiyo. Klabu hii dhamira yake ni kuchukua ubingwa ikiwezekana kila mwaka, kila wakati. Kwa hiyo malengo yako pale pale, na hata jitihada unazoziona hizo tunazozifanya za kusajili wachezaji, kuongezea pale ambapo tunahisi panahitaji kuongezwa, yote ni kudhihirisha kwamba tuna jambo letu mwaka huu na jambo lenyewe ni kuchukua ubingwa. Hatujatoa mguu kwenye pedo, bado tumekanyagia pale pale na tunasubiria tu raundi ya pili ianze, iendelee, kwa sababu ilishaanza, iendelee. Basi Mungu akijalia na tunaona kabisa anatujalia, basi tutachukua ubingwa kama tulivyopanga mwaka huu.
Tutachukua ubingwa kama tulivyopanga mwaka huu. Kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga akimaliza hivyo kwenye mahojiano yake maalum na Sports Extra Clouds FM ambayo ilifuata ofisini kwake kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya kiutendaji na hususan kwa waajiri wao ambao ni wachezaji ambao wamewaajiri, ambao kulikuwa kuna taarifa mbalimbali ambazo hazikuwa rasmi, na ametolea majibu taarifa hizo. Lengo la klabu hii kwa msimu huu, Edgar, Yanga hawataki kutolewa kwenye njia licha ya taarifa nyingi za uzushi. Wanachopaswa kujua mashabiki na wapenzi ni ubingwa ambalo wanaamini kwa nafasi waliopo na nguvu inaongezeka kwenye kikosi chao, hilo linaweza likafikiwa.
Na ukiona kwamba msimamo huo unatoka kwa mmoja kati ya viongozi wa juu, basi ndio msimamo wa club, kwa maana club focus yao ni kuangalia mashindano ambayo timu inashiriki.
Wanashiriki.
Azam Sports Federation ama kombe la TFF, lakini pia ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo Yanga wamekuwa na season nzuri so far.
Kabisa.
Wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tubakie na msimamo wa kaimu katibu.
Wa club.
Hivi nafasi yake haijatangazwa hiyo ya nani?
Bado. Hapana. Bado.
Na mpango hamna wa kutangaza nafasi ya kazi ya ukatibu wa Yanga.
Sijaona na hakuna kiongozi mwingine pia ambaye ameeleza.
Au yeye anatosha?
Inawezekana mpaka sasa hivi anaonekana anatosha.
Anafanya vizuri eh?
Inaonekana hivyo. Ingekuwa labda kuna makando kando ambayo wenye timu yao hayafurahishwi nayo, basi pengine mchakato ungeenda haraka kidogo.
Na sakata la yule Patrick Simon limeishia wapi? Maki walisema wanamchunguza
Patrick, kwamba taarifa za yeye kuihujumu.
aliyekuwa na kaimu. Maki Yanga sasa hivi kaimu jambo la kawaida tu ile nafasi ya katibu.
Bado kamati iliyopewa majukumu ya kumchunguza nafikiri haijatoa majibu.
Hajatoa majibu.
Haijatoa majibu.
Na ile nani zile peji 400 za mchakato wa mabadiliko vipi?
Nazo zinaendelea kupitiwa.
Bado nayo.
Nazo zinaendelea kupitiwa. Zinaendelea kupitiwa.
Peji 400 zile.
401. Mbona umepunguza 401?
Hatari.
401 hivi. Lakini nafikiri ni katika hali ya kueleweshana.
Mzigo mzito ule. Mchakato wa mabadiliko.
Ni katika hali ya kueleweshana. Katika hali ya kueleweshana.
Basi ngoja tusubiri.
Na nafikiri ni kwa sababu ya kujifunza kwa ambao tayari wamekwisha kujaribu kufanya hivyo. Kwa hiyo kupewa kwako peji 400 ni katika hali ya kukuonyesha kwamba mchakato utakuwa na vipengele vingi. Kuna vitu vingi sana vya kufuata. Kwa hiyo inabidi ujipe muda. Na ndio maana muda umetengwa kweli. Kamati imepewa muda, itakuwa na muda ambao itakuwa na kazi ya kupitia peji baada ya peji.
Kwa no hurry, unajua wazungu wanasema no hurry in Africa. Mambo mazuri hayataki haraka. Unasemaje Kiembe?
Kabisa.
Sio Afrika tu, lakini kwa peji zile ukienda haraka haraka kuna vitu utaviruka, afu baadaye utapiga kelele,
Unaweza ukauza timu ujue.
Yeah.
baadaye utaanza kulaumu watu.
Kwa wapenzi wa klabu ya Yanga wao wavumilivu.
Unaweza ukauza timu. Wewe vumilivu.
Edi
Kwenye mabadiliko nadhani hakuna kurashi. Ukirashi baadaye tena tutarudi kule kule tulikotoka. Kwa hiyo kwa peji 400 nadhani muda bado inabidi zipitiwe, kwa bado wanachama pia, hiyo ni kamati tu inapitia,
hiyo kamati
Hiyo ni kamati.
alafu bado wanachama nao waje kuletewa, kwa maana kwamba kamati imeshapitia tena ije ilete tafsiri kwa wanachama na kueleza kwa undani zaidi. Kwa hiyo ni kitu cha muda mrefu, isipokuwa tu timu inaendelea kufanya kazi na watu wako nani field nao wanafanya kazi. Kwa hiyo wapewe muda.
Kamati ifanye kazi yake. Edgar, mimi nina swali dogo.
Yeah.
Senzo anatajwa sana. Senzo. Yanga inawezekana Senzo anaonekana kuna mazuri zaidi anayoyafanya Yanga, kama ataendelea kuwepo atawasaidia, ndio maana pengine taarifa kama hizi zinatoka. Lakini pia mtazamo wako Yanga kabla ya Senzo na Yanga baada ya Senzo kwa muda huu ambao amekwisha kuitumikia timu hiyo
Sijui exactly ukiacha hiki ambacho kinazungumzwa, yeye amekwenda kama mshauri katika klabu ya Yanga, na nimemsikia kaimu katibu amezungumza vizuri sana kwamba yupo na ana majukumu ambayo taasisi inajua kwamba anafanya majukumu gani kwa mustakabali mzima wa klabu ya Yanga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri yanayozungumzwa yanabakia tu ya nje, lakini kama Yanga wanaridhishwa na kazi ambayo anafanya na yupo katika mwenendo ambao klabu nataka, nafikiri why not asiendelee kuitumikia klabu ya Yanga katika majukumu ambayo amepewa.
ya nje.
Kwa hiyo mengine haya yatabakia tu yanazungumzwa nje, lakini kama tunatoka kumsikia bahati nzuri hapo kaimu katibu kwamba yupo na ataendelea kuwepo na ni mfanyakazi wa Yanga.
Yeah, Kaimu. Na ni mfanyakazi wa Yanga.
Kwa namna hivi wao wenyewe wanajua majukumu ambayo anayafanya katika klabu ya Yanga.
Anafanya. Sawa.
Ukiniuliza umeuliza tena wewe, kabla ya hapo na baada ya hapo.
Nilikuuliza na baada, yani wewe unafikiri kwa role yake ya ushauri amefanikiwa mpaka sasa?
Senzo ni moja kati ya football administrators wachache barani Afrika ambao wasifu wake ni mkubwa sana, na unaweza ukaliona hilo kama una trace historia yake.
Sawa.
Na kwa faida tu ya wasikilizaji wa Sports Extra ni kwamba ni miongoni mwa watu wachache waliokuwepo katika kamati ya maandalizi ya World Cup mwaka 2010 kule Afrika Kusini. Kwa unaweza kaona ni mtu aina gani, na hata wakati anakuja kufanya utumishi wake ndani ya nchi akiwa na klabu ya Simba, tuliona namna gani hasa katika upande wa technical alivyofanya majukumu yake.
Sahihi kabisa.
Upande wa technical unaweza ukaujaji katika namna tofauti, sajili, aina ya wachezaji wanaokuja, lakini pia policy ya club, namna gani ambavyo yeye anaiendeleza ama kuiboresha na kuifanya ikawa vyema zaidi.
Ya club.
Kwa hiyo nafikiri watu wengi walianza Appreciate uwezo wake akiwa na klabu ya Simba na mafanikio ambayo alipatikana katika kipindi ambacho yeye yupo kama mtendaji mkuu, na sasa hivi anakwenda Yanga, watu wengi wamemfahamu kwamba Senzo ni mtu aina gani.
Yeah. Ni nani?
Nafikiri ni moja kati ya prominent figure sana katika soka la nchi yetu, kwa kuangalia kwa kipindi kifupi alichokaa klabu ya Simba, na sasa hivi Yanga wameenda kuchukua pia utaalamu wake. Ni mtu mzuri kwa maana ya ushauri katika nyanja zote, kwenye utawala, lakini pia kwenye upande wa technical, kwa maana ya benchi la ufundi na masuala ambayo yanahusu ndani ya uwanja.
Na ukimtazama ni mtu ambaye anaonekana anajua maisha ya soka la Afrika. Ukiangalia namna ambavyo anaishi na mashabiki wa pande zote mbili. Yani kwamba tutaishi vile ambavyo mnataka. Ni mtu ambaye hakutoka nje ya mstari baada ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine, alisimamia majukumu yake. Hilo linaweza ikawa ni moja ya vitu ambavyo vinamtafsiri Senzo ni nani kwenye soka la Afrika.
Nafikiri moja kati ya watu wachache ukibahatika kukutana naye ukaongea naye, ni mtu mmoja mwenye weledi mkubwa sana.
Sawa.
Unajua bahati nzuri hizi kazi zetu wakati mwingine unakutana na viongozi, ukizungumza na mtu unajua kabisa huyu jamaa ana weledi mkubwa sana. Yaani ile sense of professionalism kwake ni kubwa sana, kwa sababu ameshatumikia katika maeneo tofauti na anajua mahitaji ya hayo maeneo na mazingira, namna ya kuishi katika mazingira tofauti ambayo yeye yupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye naamini kwa Yanga bado ataendelea kwa msaada kwa namna ambavyo wanamtumia kama mshauri.
Sawa, hiyo ni